Wenu. Swali ya kwanza, mahubiri ni nini? Swali ya kwanza, mahubiri ni nini? Unaweza kunijibia? Mtu yoyote anaweza kujibia. Hakuna? Eh? Swali, mahubiri ni nini ndani ya imani? Mahubiri ni nini? Ni funzo? Okay. Sawa. Swali ya pili, mtanisamee wa mama, sio tusi, lakini ni namna gani naweza kuitaja. Naweza kuitaja aje kwa sisikilike sa vile kitusi. Utupu wa mwanamke unaanzia wapi kwenye sehemu, kwenye mwili? Unaweza kujibu mama?
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Utupu wa mwanamke unaanzia hapa mpaka kushusha chini. Yaani mwanamke astahili kuonekana kikote wazi na huku mgongo wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Nashukuru sana mama, na Mungu akubariki. Swali ya tatu, wa baba na wa mama. Wa baba na wa mama. Nadhani hata mama hapa, hata papa Roger na baba yake, sivyo? Una wazazi? Bakingale. Okay. Sa vile unaenda kwa mzazi wako, Papa Roger, unaenda kwa mzazi wako, alafu unatafuta kwenda sehemu kwa kanisa. Mzazi wako atafanya nini? Okay, nisikuzungushe. Okay, kwa wababa na wamama, kwa wazazi, je, watoto wenu wanapotoka mnyumba akiwa wa kike akiwa wa kiume, je, mnawachunguza?
Ndiyo.
Mnawaangalia? Okay. Sawa, swali ya nne. Kanisa ya Free Methodist, Free Methodist ni ya kizungu au tuna mila ya Kiafrika au ya kiasili?
Atungo maswali.
Ni ya watu wote? Okay. Sawa. Okay, maana ya ulizo wa kwanza mahubiri ni nini? Kwa sababu Mungu alinipatia kibali kwa mahubiri ya leo na sitaiachia kwa sababu ya kubadilisha mwenendo wa kanisa. Amen. Ya mahubiri ni vile vitendo tunavyovifanya vibaya nje ya kanisa au ndani ya kanisa, inapitia ushauri kupitia nini? Biblia. Amen. Sawa. Utupu wa mwanamke. Utupu wa mwanamke. Kwenye mimi nilikuwa kwa imani yenyewe nilikuwa ya Kiislamu, hautamuona mwanamke wote wa Kiislamu kuanzia hii sehemu, hautamuona. Hii sehemu ya kifua hautamuona, yani anajistiri. Sasa kwa mwenendo wa Free Methodist Church tuko tunatafuta kuiga kama ni kizungu, kama ni nini, juu hisia ya mwanaume hata kama uko mkamilifu, lakini ukimwendea na kaumu, hisia ni hisia. Ndio maana hakuna kitchen party ya wanaume kuko ya wanawake. Amen.
Amena.
Wamama Wa Free Methodist au wa baba, amchunguzi watoto wenu wakati wanatoka nyumbani kwenda kanisani, amwachunguzi mivalio, amwachunguzi. Hatuna kwenye kanisa ya wazungu hapa, tuko kwenye asili. Amen.
Amena.
Ya ni ushauri, mwachunguze watoto wenu mivalio na kila aina ya kuleta aibu kwenye kanisa. Amen.
Amena.
Sawa. Moya tunaisha hivi. Bado sijaingia kwenye somo yangu. Nikiingia kwenye somo yangu itakuwa ni speed na tunamaliza. Amen. Okay, moya nisomee Marko 6. Marko 6 kusoma 2 mpaka 3. Marko 6 2 3. Okay? Ndio.
Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala la mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na dada zake hawapo hapa petu?
Okay, malizia hapo mheshimiwa.
Hapo?
Yeah, malizia hapo hapo.
Okay.
Twende kwa neno moja moja. Anza 6 pale pale mzee. 6 hapo hapo. 6:2 hapo hapo. Twende pole pole.
Na ilipokuwa Sabato
Na ilipokuwa Sabato, leo Sabato,
alianza kufundisha katika sinagogi.
Bazimba akaanza kufundisha katika kanisa la Free Hope Methodist.
Wengi waliposikia wakashangaa,
Wengi waliposikia wakashangaa,
wakisema, huyu ameyapata wapi haya?
wakisema, huyu ameyapata wapi haya mafunzo?
Na ni hekima gani hii anayopewa huyu?
Na ni masomo gani hii au aliipata wapi?
Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake?
Na nini ni nini miujiza mikubwa kwa mikono yangu leo? Ni nini kinachotendeka? Kila mtu atashangaa, je, Bazimba ule ule? Nadhani kila mtu ana historia yangu iliyopita ya, na kila mtu anaweza kusema, si ni ule, si ni ule fundi ule ule wa magari ule, lakini hatuna huko. Asante sana mwalimu, ungekaa chini.
Asante.
Moya atusomee Matendo ya Mitume 19 kusoma 11.
19 ngapi?
19 11.
19:11 inasema.
Yeah.
19:11 inasema, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
Ndio. Mungu akafanya nini? Kwa mikono ya Paulo. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo. Mungu akafanya kwa mikono ya Bazimba. Twende.
miujiza ya kupita kawaida.
Miujiza ya kupita kawaida.
12.
12.
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake.
Okay, malizia tu hapo. Mungu akafanya miujiza ya kupita Paulo. Mheshimiwa, unajua hadithi ya Paulo? Unajua hadithi ya Paulo? Hadithi tu ya Paulo. Bado Mungu hajafanya kitu kwa Paulo. Paulo alikuwa nani?
Alikuwa mkatili sana.
Paulo alikuwa muuaji sana. Yaani Bazimba alikuwa muuaji sana. Bazimba alikuwa hivi bado hayakuwa kwenye Hope Free Methodist, lakini Mungu akafanya miujiza kwa mikono ya nani? Ya Bazimba. Amen. Asante sana.
Amena.
Bon, tunaenda sasa kwenye somo letu.
Barikiwe baba.
Kichwa cha neno ni moyo uliovunjika. Isaya 61 kusoma 1. Nani anaweza kunisomea?
60 ngapi?
61 kusoma 1.
61:1 inasema hivi. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho ya Bwana Mungu hii juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
ni wahubiri wanyenyekevu wa Free Hope Methodist habari njema.
Amenituma ili kuwaganga
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
na hao waliofungwa
na hao waliofungwa
habari za kufunguliwa kwao.
habari za kufunguliwa kwao. Amen.
Amen.
Basi tuombe Mungu. Baba Mungu uliye mbinguni, Baba Mungu muumba wa mbingu na dunia, wewe uliyenifanya leo niko hapa kwa neno yako ulionipa leo, watumishi wako wa Hope Free Methodist Church wanapenda kulisikia neno lako. Mungu, nitie nguvu. Mungu, lulimi lwangu lutakaponena neno lolote, basi uligeuze mara saba, kwa kuwa lisinene lisio lako, lakini linene kitu kizuri kwa watumishi wako. Baba Mungu, hakuna mwingine tutakayemkimbilia isipokuwa wewe. Ni wewe unayojua kinachokuwa ndani yangu, ijapokuwa wanadamu wananiona kwa nje, lakini wewe umeniona kindani. Baba Mungu, kupitia katika jina lako la Yesu Kristo tunasema amen.
Amen.
Kwa nini Mungu amenitia mafuta leo ni wahubiri wanyenyekevu, ni wahubiri wanyenyekevu au niwatie moyo, niwatie moyo au ni wagange waliopasuka moyo au waliovunjika moyo? Kwa sababu ukiangalia dalili ya waumini wa mingi wamevunjika moyo, wamevunjika moyo kabisa, kwa sababu wanakosa mashauri ya kanisa, wanakosa kutembelewa, wanakosa vitu vya kuwavutia. Je, waingie je kwenye kanisa? Na wakifika tena kwenye kanisa wanakutanishana tena na mambo isiyofaa, wanavunjika moyo. Na ndio maana pale yulu nilitangulia kuuliza maswali, kwa sababu kunaweza kuwa mtu mkamilifu, mtu mwenye kumpenda Mungu, mtu anayemtumikia Mungu vizuri, anaingia leo kwenye Hope Free Methodist Church hapa Cleveland, anakutanisha tunamvalia njo bunini ule bumini jeep, anavunjika nini? Moyo, anavunjika moyo. Na kuvunjika moyo kwengine kunatokana na nini? Masemi. Masemi. Mwingine hajui sema, mwingine tu ni kuvunjana tu moyo tu, mwingine ni wa malawama, saa yote malawama tu, lawama, lawama, lawama ya kuvunja wenzake moyo, nje ya kanisa na ndani ya kanisa. Unaona? Sasa leo kama unavunjanaka moyo na wewe mwenyewe unavunjikaka moyo, leo Yesu eko hapa kukutia nguvu. Amen. Yeah. Kuvunjika moyo kunatokana na nini? Kuvunjika moyo kunatokana na nini? Kuvunjika moyo ni kuregea. Unaweza kuregea kimawazo, unawaza mpaka unapitiliza, yaani unawaza maisha mpaka unapitiliza kiasi, unavunjika moyo, hauna tena na ile hope, hauna tena na ile nini, tumaini.
Au kuregea kimaendeleo. Mtu anakuregeza kimaendeleo, unashinda kuendelea. Yaani anakutilia tilia vya kukutilia mpaka unavunjika moyo kimaendeleo. Ni kukata tamaa, mtu anakata tamaa kabisa. Ni kurudia nyuma. Yaani ile yote ni kuvunjika kwa moyo. Yaani mtu anarudia nyuma kikanisa, kiuimbaji, kiutumishi. Yaani mtu anamkata tamaa kwa nini? Kwa kauli. Sasa ni wakati gani mtu anavunjika moyo au ni kitu gani kinasababisha moyo kuvunjwa? Kama vile nilitaja hapo mbele, bile vyote mtu sasa vile hapa tunaona pastor hapa anatutilia hapa baba muya na mama muya, ba muya na mama muya, banaoana banaenda pengine watafikiria ni kunyumba ya mama mkwe au ya ba mkwe. Ba mkwe au mama mkwe anaweza kuwavunja moyo kufatana na tabia yake mbaya, inawavunja kimaendeleo. Pale penye walikuwa na waza wafikie, lakini banarudia nyuma. Au ba muya anafika aishaenda kwa nani, ba muya ashafika kwa Papa Roger. Papa Roger kakua na gari hata ana Papa Muya we kakua. Sasa mwenyewe ana gari na mi bei yangu ni 25,000. Deja ba muya anaanza kufanya kuvunjika moyo. Ba muya anavunjika moyo. Hata kama wakioana banafika kule maisha kama kawaida. Kumbe baba akutarajia waoane, kufika kule kutafuta mtoto hakuna. Tafutaka mtoto hakuna. Kumbe ni masemi mabaya ya mamukwe au ya bamukwe kubamuya. Yaani kuvunjika moyo kunaweza kusababisha vitu vya mingi kuharibika kimaendeleo, kiuchumi. Basi inapendeza kwetu sisi wa Kristo kutiana hope, kutiana nguvu, kushauria kwa maneno mazuri, maneno matamu. Hapana kwa kuvunjana moyo. Moyo umeuma, moyo unaumaka, moyo unauma sana moyo. Mtu kukuvunja moyo, kukuvunja kimaendeleo. Sasa vile kwa wadada yetu kwa ule na njoka sauti shapandisha alafu sikie inakuvunja. Siku nyingine na kwanza wewe fulani utaimbisha, wanaambia ka sauti kanaenda kangwe. Anaacha.
Ambie kabisa.
Anaacha kuimba. Vile vile kuna maneno mengine yanayopita. Mtu kwenye roho anakuja, hakuna mtu mwenye anajua kama roho anakuja. Roho anakuattack. Na roho anaweza kukuattack kufuatana pengine na dhambi yangu mimi, yaani nilifanya leo, alafu inamwattack mama pale. Unaona? Hawezi kusema sasa ni wankambo kwenye kanisa, no. Wakati anasikia bali kuonesha sema ile roho ilikupanda ni wankambo, alafu namuika kwenye moyo, yani ule roho anaharibika.
Juu wakati wenyewe sasa atakuya tena la pili anakutanisha kwenye moyo. Juu kwenye moyo hakustahiki kuwa kitu kibaya, kunapaswa kuwa safi. Sasa wakati wewe anakuya sasa anakutanisha kuna kitu anaweza kuangushiwa, mtasema nayo ni nini? Bifulifuli. Unaitaje bifulifuli? Bifafa. Na lakini mwenye alisababisha vile, jirani yako, mtu wa nje, mtu wa kanisa, deja anakurudisha nyuma kimaendeleo. Ingine mnakosana kunyumba. Mtu mmoja tusomee Waefeso. Waefeso 4:16. 26.
Efeso ngapi?
Waefeso 4:26.
10 na ngapi?
Waefeso 4:26.
20 na ngapi?
Efeso 26 inasema, na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe wenu bado haujawatoka.
Yaani mkuwe na hasira. Hasira inatokana na nini? Uchungu eh? Hasira inatokana na uchungu. Mtu alikukwaza, inafika kwenye moyo, ndio na forme nini? Hasira. Sasa Mungu naye ni mtu ni wa hasira sana. Unaona? Mungu ni wa hasira sana, lakini kwa sababu alituumba kwa mfano wake, alafu akatuletea kaneema kadogo. Najua na wewe utakuwa na hasira kwa sababu nilikuumba kwa mfano wangu mimi. Utakuwa na hasira. Mungu anajua kweli tunapaswa kuwa na hasira, lakini anatupatia kaneema. Ukuwe na hasira kaka kipindi kote, lakini isifike masaa ngapi? 12. Ile hasira ikuwe naishi. Na ile hasira inatokana na nini? Na uchungu na kuvunjika kwa moyo. Unakutanisha bababa mnyumba, mama na baba, wiki mzima waongei, wiki hawaongei. Sasa vile kisi mtu mwalimu hapa anatoka yuko naongea juu ya ubatizo, yaani ukisikia kutoka ubatizo tu, unaenda kulala ku basement. Yaani haupendi kubatizwa. Na utakuwa na mke mwenyewe amchi Mungu. Papa Ronje, wewe unamcha Mungu kila siku. Utakuwa na mke mwenyewe amchi Mungu. Ha? Nani? Nani? Mama Luambo. Wengi wa kuyaka tu kanisa kila siku. Papa Luambo mkapombe. Ha? Itakuwa sawa. Siku kimgusia kote, twende leo kanisa. Anaolala ku basement. Itaforme nini? Uchungu. Yaani itakupoteza mawazo. Sasa bo bado hatujaenda hapo. Mwa atusomee Luka 9:11.
Luka 9:11
Ndio.
inasema hivi: na makutano walipojua
Na makutano walipojua wakamfuata,
walimfuata, akawakaribisha,
akawakaribisha,
akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu.
akiwa akisema nao ufalme wa habari ya ufalme wa Mungu. Ni nani ule? Ni Yesu. Twende.
Tunaendelea. Akawaponya wale wenye haja ya kuponywa.
Akawaponya wale wenye haja ya kuponywa.
12 tunaendelea. Na jua likaanza kushuka, wakamwendea wale thenashara Wakamwambia, uage mkutano ili waende katika vijiji na mashamba ya kando kando wapate mahali pa kulala na vyakula.
Okay, ishi hapo. Wakati Yesu akaenda kufanya mkutano na makutano wote wakamwendea, lakini Yesu alitambua hawa wana kitu kwenye mioyo zao, wana mauchungu kwenye moyo wao. Na njoo pale sasa Yesu akaanza kufanya kuwapatia neno ya kutosha nini ile uchungu, kwa sababu ukiwa na uchungu hauwezi kuponyeka hata kwa mgonjwa wa namna gani. Hata huko mgonjwa unaenda kwa nzuhuni, niombee bongo, ni mbele kwanza nzuhuni ajue kinini kisababisho cha wewe kugonjwa. Kuna magonjwa mengine ni huzuni. Huzuni, mtu anakuvunja moyo inakusababisha huzuni. Mtu anakuvunja moyo inakusababisha unapooza. Mtu anakuvunja moyo inakusababisha kusitopata mtoto kamwe. Mtu anakuvunja moyo hautaki tena, yani unachukia wanaume wote duniani nzima. Mtu anakuvunja moyo unachukia wanawake wote dunia nzima. Kwa sababu ya nini? Kuvunjika kwa moyo. Kuvunjika kwa nini? Kwa moyo. Kuvunjika kwa moyo sio mzaa. Kuvunjika kwa moyo sio kitu kia rahisi. Basi kwa watumishi, wapastor, walimu na Wakristo wengine, kinini sasa tufanye kwa mtu mwenye kuvunjika moyo? Kinini tufanye? Nisomee Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 17, 17 anzia kwa 28, kisha pale utatamka utaenda kwa 32.
17:3.
Nisomee kwanza 20.
28 inasema hivi: naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawa juu ya Daudi.
Okay. Okay.
Akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani?
Pumzika kwa kidogo. Yaani Daudi alikuwa kwenye kuchunga kondoo kupori, lakini akasikia habari, akaacha kwanza kondoo zake huko kupori, akashuka. Alafu Eliabu akamuuliza, wale kondoo unamwachia nani huko? Tuendelee kwa mkubwa.
Mimi nakuja, narudia tena, mimi nakujua kiburi chako
Mimi nakujua kiburi chako. Yaani pale Eliabu anaanza kumwintimidate, kumvunja moyo Daudi. Tuendelee.
na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. 29 inasema, naye Daudi
Ruka tu pale, twende kwa 32.
32 kuruka inasema hivi: Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu.
Okay?
Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Twende 27, 23.
33 inasema, Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu.
Simama kwa kidogo. Nani akamwambia Daudi?
Sauli,
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe. Tuendelee.
huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu.
Yaani Sauli anamvunja moyo Daudi kwa sababu ya nini? Ya kimo. Kwa sababu Goliati Alianza uaskari wake akingali mtoto. Ikaonekana Daudi hatamweza kumpiga Goliati. Huyu ni askari wa tangu utoto. Yaani Daudi, yaani Sauli nia yake pale ni kufanya nini? Kumvunja moyo nani? Daudi. Tuendelee.
Na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Tunaendelea 34.
Ya, wende 34.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake.
Sasa pale sasa inakuwa sasa ni Daudi sasa anaanza kujiexplique kwa Sauli. Mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo. Ni mfano. Sasa vile mimi hapa mtu anaweza akasema hataweza kuhubiri ule. Ashahubiri wapi? Unaona? Sasa na mimi naanza kujitetea. Hapana.
Sado.
Mbele ya kuya ku madhabahu ya Hope Free Methodist nilikuwa nani? Yaani naanza kuongelea past yangu. Unaona? Tuendelee.
Na alipokuwa akipiga simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. 35.
Isha tu hapo. Yaani sasa pale Daudi kwa kuwa mpige vizuri Goliath na tosha ule uchungu. Yaani avunje ile nini? Kuvunjwa kwa moyo. Unaona? Kwa kuwa avunje ile kuvunjwa kwa moyo, ilikuwa jiexplique. Mimi wakati nilikuwa kule kuchunga kondoo, nilikutana na nani? Na simba. Alafu ule simba ule nilimpiga na nikamchana nini? Kinywa. Papa Roger, kutakuwa tena mwana kujongelea ukishasikia hivyo? Hapana.
Mwache tu.
Unaona? Yaani kwa sababu Mungu alikuwa ndani ya Daudi, alafu Mungu akamtia ujasiri wa kusema hauwezi wewe kufanye kunivunja moyo, mimi mpaka nifanye nini? Nimpige Daudi. Twende 37. Malizia hapo 37 na tunamaliza.
37 ikasema, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
Amen. Amen. Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na ya dubu, njoo ule ule Bwana mwenyewe ananisimamisha hapa leo nikupatie neno la Bwana, na Mungu atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpongeze tena mwalimu wetu. Amen, amen. Wagonjwa wasimame, wagonjwa wasimame waombewe, ila ni vizuri uje hapa mbele kwa haraka haraka.